Take a seat, please. Secretary.
Now is the session of question and answers.
Now I call Honorable Glory from Kahawa constituency.
Thanks, Honorable Speaker, for giving me this opportunity. Honorable Speaker, my question goes there to the Minister for Education as follows. Honorable Speaker, there's increased number of pupils and students in public schools. For example, in my constituency, there's a school called Kagome School, has 100 pupils in one stream. Can you tell us how the government is prepared to provide high quality education to our children?
Honorable Speaker, the government has also started some non-fund education programs and building classes and laboratories to cater for the needs of all Tanzanians. Honorable Speaker, yes, I task to all members of Parliament to work hand in hand with the government by supervising the allocated funds with the cooperation of their ward councillors in their constituencies. Thank you.
Nimetoka kwa kukagua maonyesho ya kitaaluma ambayo watoto wetu wameandaa. Nawapongeza walimu wote kwa maandalizi mazuri. Watoto wamejifunza na wanaelewa wanachokifanya. Ukienda kwenye sayansi wanafanya vitendo vya sayansi kweli ambavyo wanavifahamu. Ukienda kwenye bunge unakuta ni bunge kabisa, kama bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto wako vizuri. Lakini ukienda kwenye hisabati watoto wako vizuri. Vitoto vya darasa la kwanza vinaonyesha namna ambavyo formula mbalimbali unaweza ukazitengeneza na ukaja kupata jibu. Lakini pia wanafahamu maumbo mbalimbali. Watoto wadogo kabisa wanafahamu maumbo, namna yanavyotengenezwa, pande za hayo maumbo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu watoto wanafahamu wao, wanatengeneza maana wao wenyewe. Kwa watoto hawa kwa jinsi walivyoandaliwa, kama madarasani hali iko hivyo, wanaweza kuuzika kwenye somo la kitaaluma. Ni dhahiri kabisa kwamba wanafunzi hawa wakiendelea na hali ile tuliyoiona, tunaweza kufika kwenye uchumi wa viwanda ambao unasisitizwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kile wanachoonyesha pale, ukienda kwenye science tayari kutoka pale wanatengeneza ni viwanda vile vidogo vidogo, na viwanda vikubwa vinaanzia kwenye viwanda vidogo. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwamba walimu wetu wanapokuwa kwenye ufundishaji wasichoke kutafuta mbinu mbalimbali ambazo zitawafanya wanafunzi kufikia malengo yao kwa kutumia mazingira yao pia walionayo.
Wanafunzi wetu walichoweza kufanya ni kile wanachofundishwa na kujifunza na katika mazingira ya kawaida. Na mnaweza mkashangaa na mmeuliza maswali ni kwa nini wanaweza kufanya vile. Kwanza ni kwa sababu tuna walimu ambao ni wabobezi, lakini pia mazingira ni rafiki kwa ajili ya kujifunza na kufundisha. Lakini pia tumekuwa tukijitahidi kwamba kila wakati mabadiliko yote yanapotokea, walimu wetu tunawapa semina mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakwenda na wakati, wasiwe alijifunza ualimu miaka 20 iliyopita au 10 iliyopita ndio huwa huwa endelea. Kwa kila wakati tunajitahidi kuwapa maarifa mapya yanayokuwa yamejitokeza. Wito kwa wahitimu ni kwamba yale tuliyowafundisha ikiwemo ni maadili. Tunasisitiza sisi tunapowalea tunawafundisha kumjua Mungu na kuwa na maadili mema. Na ukizingatia vijana wa sasa hivi ulimwengu maadili yameporomoka sana. Kwa hiyo sisi tumewafunza na tunawasisitiza kokote watakapokuwa wazingatie mambo ya kiroho ya kumjua Mungu na kumtegemea popote pale watakapokuwa, watafanikiwa hata katika elimu zao.